Ulisema mtoto anaitwa nani?
Sasa babe unasikia?
Mtoto Stacy.
Stacy.
Bas, hajawahi jua Stacy sio mtoto wake.
Wa!
I wish siku atajua Stacy ni mtoto wa brother yangu.
Ni uongo.
Aki anaweza nimaliza.
Mtoto wa
Mtoto ni wa ati ni wa brother yake. Anasema siku atakuja kujua.
Wewe, saa ngapi? Saa ngapi?
Zimeandikwa text hapa. Mtoto ni wa brother yako.
Saa ngapi wewe?
Kumbe mtoto ni wa brother yako.
Babe, sikia.
Omwana inabo waluswa.
Ah, ah.
Sawa mwana abo waluswa.
Ah,
Eh, kana bere likhese. Eh, hapana.
Viatu zako.
Wewe kwanza funga hii stuff.
Wewe usiguze wewe.
Jaribu kushika hiyo kamera. Jaribu kushika.
Ndaji. Wewe nashi.
Jaribu kushika hiyo Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga wewe kama haujui basi mimi najua, na kama mimi sijui siwe pale wajua, na ukijua basi utufunze, na mimi basi nikijua si nitakufunza. So niko kwa maeneo ya hii maeneo bado ni ya Western Region, Western Region ndo tunaanza kutembea tembea, tunatembea tunadoea tu polepole. Tumepiga show zingine I think mmeziona pale kwa True KTV. So mimi naweza tukaona itakuwa aje, tuone venye mambo itakuwa namna gani. Sasa hii tukiendelea kuongea hivi, tumeona watu wanakuja kwa umbali, we don't know. Kumbe pia Western watu, kumbe huku ushago pia watu wanavaanga suti and they are just coming walking, Walking hawajui. Mofa, mkiwa na brother yangu Marcus, chifiche kwa mahindi hapo nyuma kwanza. Hata peta mwarekodi mkiwa kwa mahindi, chifiche hata peta matawi ionekane. Chifiche ni wakute juu unajua kwa watu wa home wanaogopa cameras. Mimi naomba uingie ndani ya mahindi pale. Juu wanaweza kuja wapite ni kama wanapita. Wacha niwakute, acha nifiche hizi. Si ndio Mofa? Saseni?
Poa sana.
Hey, habari?
Nzuri.
Nilikuwa naomba niwaulize kidogo. Madam sasa. Kwa naomba niwaulize kidogo direction ya kutokea main road nikiwa hapa. Naona tu mahindi mahindi mahindi. Kama naweza ingia main road sijui natoka aje. Kuna mtu ameniambia niende hivi kuna kabarabara. Alafu naona kuna Kenya kanaingia haka. Alafu kuna ingine pale. Sijui main road nitatokea wapi?
Oh, main road. Unaweza enda na hii ama hii. Zote tu zinakufikisha.
Nifikisha.
Eh, lakini ndio iko shortcut.
Hii ndio shortcut. Madam. Due to the respect. Na naweza hata waongelesha kidogo.
Ngaja tuko tumechelewa mahali kidogo, lakini kwa heshima yako unaweza ukatuuliza ukatuongelesha.
Naweza madam, hebu sikiza kenye nataka kuambia bwanako. Sikiza tu. Naomba tu kuja usikize. Please. Mko busy? Ah. Madam, kusikizana tu. Mi naitwa Kito. Hey, nafanyanga challenge. Challenge na just to educate people through TV stations, YouTube TVs. So niko na YouTube channel inajiita Kito Smart KE TV. Na while I'm talking like this, si kwa ubaya, hizi zenye nimeshika ni kamera. I think ni maeneo ya Western.
Ah, hii ni Western. Unaona hata kuna mahindi mazuri sana.
Mahindi iko. Na hii maeneo kuna kamera iko pale. I think unaona kuna kamera iko pale. I'm sorry to record you before niwaambie. Tunaona kuna kamera pale.
Aha.
So sijui hapa sijui kama mnaweza kubali ni wa record niulize director wangu tunaweza simama wapi ndo tuongeleshane kwa uzuri juu ndawa award after mmejibu maswali ndawa award. Nimesikia ukimwambia babe twende. That's why nimewasimamisha. So nimejua hapa kuna ubebu na ubebu.
Madam, ma'am, kama kuna kitu bwana, wacha tutulie, angalau tupate kasukari.
Bro, tusimame wapi? Tusimame wapi? Hapa tuko sawa? Director wangu ananiambia twende.
Oh, okay, acha tusonge.
Nakuanga na director alikuwa amejificha.
Ndio kunyola kwa sukari yaye.
Munyola kwa sukari sindusikie. Ananiambia tusimame wapi? Tusimame wapi ndugu yangu? Nakuanga na director wangu anajiita Mova. Na brother yangu hapa mdogo anajiitanga Marcus Ridge. Yeah, hapa tuko sawa. Hapa hivi tuko fiti. Hapa. So mimi huuliza tu maswali.
Kidogo.
Na Mungu ni mwema. Juu mimi huuliza maswali through the phones, naona kila mtu ameshika tu simu yake. Tuko maeneo ya Western. Chakula ya huku kama tuseme saa hizi chakula ya huku. Tumeanza maswali. Ni gani ndugu yangu?
Ugali.
Huku ugali.
Ugali.
Mboga iko kwa shamba yenyewe.
Mboga iko kwa shamba kwenyewe.
Madam uongei, bora uongei.
Niko poa, niko poa.
Hata sijasikia sauti yako.
Niko poa. Niko homa.
Uko poa? Bro uko na mali safi.
Ai bwana, huyu mrembo bwana, shukuru ni kazi ya Maulana.
Kazi ya Maulana.
Aliumbika akaumbika.
Aliumbika akaumbika. So kama ningependa kuuliza hii relation yenu mmekaa for how long?
Relation yetu tumekaa for about 4 years and a half.
Mumekaa 4 years and a half.
4 years. Lakini relation yenyewe tulianza kitambo sana.
And dating? Oh, kukaa pamoja ndo mmekaa 4 years and a half.
Inaweza kuwa ndio and a half, yeah, lakini tumekaa kaa sana.
But for dating ndo mmekaa kaa kiasi. Mamadamu anasemanga ukweli na wanakumbuka. Mara ya kwanza alikukatia miaka ngapi zimepita?
Kitambo sana.
Kama miaka ngapi zimepita? Ndio akasema, "Ah, niaje mrembo? Naona uko sawa." Oh, najua alianza hivyo. Ni miaka ngapi zimepita?
Babe, tumekaa si ndio?
Tumekaa karibu
204.
Mlianza 204?
yeah, karibu 8 years hivi.
204 si 8 years. 204 ni 8 years?
Kudate.
Hapana. Kwani 204 mlianza 204? Mlianza hata mkiwa primary nako nyuma?
Huyu bwana tulianzia mbali tangu Raimo.
Ah, ah. 204 ama
Eh?
204 ni kitambo sana, iko tu sawa.
Eh. Tulianzia primary.
Tumedate.
High school pia tukakuwa tu pamoja.
Mlianzia primary. Nyinyi mmefinyana mkiwa primary.
Eh.
Hey, mapenzi ya ushago. Okay, kwa hii mapenzi yenu faida ni gani?
Eh.
Yaani mko na faida gani kwa relationship yenu? Huenda Mungu amewabariki na mtoto ama hajawapea. Yani it's like mko na mtoto.
Yeah, of course, yes, kuna mtoto anaitwa Stacy, katoto kasichana karembo.
Ah.
Kanafanana uso ni mamake lakini masikio ni yangu.
Oka brown kidogo. Okay, sasa mimi ningependa kuuliza bro, kwa hii relationship yenu challenges ni kama zipi? Acha niwaekee kitu, mimi sitaki hata kuongea hii sasa. Mtaonekana kwa TV by the. Mtaonekana kwa TV mko advise watu pale. Challenges ni kama gani?
Katika hii ndoa yetu challenges hawezi kosa challenges. Kuna challenges lakini semi ni ile mbaya sana, maybe tu kifedha kidogo, lakini huwa tunakosa alafu na tunapata baadaye.
Yeah.
Alafu story na maybe kuna njaa sometimes huwa inatokea, lakini mvua ikija tunavuna mahindi na tunapata chakula.
Hizo ndo challenges.
Ndio ni challenges tu.
Mama uongei, kwa upande wako challenges ni kama zipi?
Ni mob by the way.
Wewe tuambie zako, hizo ni za baba.
Okay, obvious kama pia ukiwa na demu yako kuna challenges obvious haziwezi kosa.
Na mimi niko na challenges, mimi zangu ni mingi.
No, haziwezi kosa obvious.
Sasa wewe tuambie challenge ziko, tuambie one of them. Zenye unajua utaambia hizi challenges, one of you maybe anazipitia pale nje pia, yeye aone hizi challenges ndio niko nazo. Alafu tunazizote sisi wote. Unaona?
Aha. Challenges kaa uko kwako, mtu kama mimi si niko kwangu, niko na baba ndo huyu, kuna mtoi. So ni mob, si kitu yenye hata naweza ongea juu.
Sawa, kama huwezi ongea baba ashaongea. Ashaongea. Na huwa mnafanyaje kuepuka hizi challenges maybe zako zenye umesema njaa, kuna vitu zingine huwa unafanyaje kuziepuka?
Okay, kama njaa huwa tunajaribu, hata naambia mama tujikaze kwa shamba sana.
Yeah.
Hata kwa maana Mswahili anasema acha nikae kwenye mpini afi njaa.
Hafi njaa.
Yeah, huwa tunajituma kwa shamba.
Kujituma kwa shamba.
Hata ukituona ukikuja kitu masaa 1 saa 2 hivi, ukiona vile nimedunga nguo chafu niko kwa shamba.
Ehe. Leo ndo umeng'ara. Ah, sasa umeng'ara, mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda tu kwa sherehe tu kwenda kualishia mtoto hapo kwa jirani, yaani kutoa mtoto jandoni.
Ah, huku sasa ndo walikuwa wametairiwa.
Yeah.
Ah, sasa ni kutairiwa Western.
Yeah.
Yes. Na ni mtoto wa bakoki yangu.
Eh.
Sasa ni mtairi naye
Akoki yako ni yule mtu mlitairiwa na yeye
Yeah.
mwaka moja.
mwaka mmoja.
Eh,
So mnasema challenges wewe unaziepuka.
katika hali ya kulima kwa shamba.
Na ku make sure kila kitu iko kwa nyumba.
Make sure iko kwa nyumba, chakula iko kwa nyumba, tulipi rent.
Juu huku hamlipi rent, hamfanyaje, mambo kama hayo.
Yeah, bora tu food ikuwe kwa nyumba, na bibi mnakaa naye mzuri sana.
Through hizi challenges ndugu yangu, maybe umewahi shuku siku moja mama anakucheat, ama mama umewahi shuku maybe baba anakucheat siku moja. Through the challenges tu. Maybe umekaa ukasema, huyu bwanangu anaweza kuwa ananicheat. Umewahi siku moja?
Sijawahi kwa sababu hata pia muda yenye tumekaa na yeye ni mingi.
Ni nyingi.
Ni mingi.
Sasa hawezi shuku mtu.
Ah, simshuku.
Wewe umewahi mshuku anakucheat?
Hapana, jai mshuku. Hata hii simu yenye niko nayo ni yake, alafu hii nayo ni yangu.
Ah.
Lakini huwa nakaa nayo, lakini si vile sana.
Oh, ndio umeichukulia tu pale.
Eh, hii imechukulia tu hapo.
Aya, sasa hivyo ndo mnakaanga.
Eh, yes.
You exchange the phones.
The phones.
You normally exchange the phones.
Yes.
Na kama ningependa kuuliza another question to you guys, eh? Maybe tuseme challenges umesema ni kama zile na simu yake kama umeshika madamu. Hii si ni yake.
Yeah.
Hii ni yake.
Yes.
Unaishikanga ukifanyia nini?
Maybe Kama nimejihisi kucheza ka game hapo kwa simu yake, naweza nichukua alafu nikacheza game, unaona. Lakini huwa sikai nayo sana. Maana pia mimi ni mtu napenda kutoka toka kidogo kwenda kukaa na wazee. Mimi napenda kunywa nini, pombe inaitwa busa.
Wewe unapenda busa.
Naenda kurengeha.
Unaenda kurengeha.
Busa.
Na wewe mama unafanyanga simu ya baba nini?
Okay. Kaa venye naweza ishika tu hivyo, but sipendi pia kuingilia sana kiundani.
Kiundani.
Sipendi.
Mara ya mwisho uliingia ndani lini?
Okay, niko free nayo. Sijui ingia ingia, yani sijui just, okay, huwa simshuku. Yeah. So maybe game, kama si game naweza tu.
Unachezanga game nayo. So sasa nikakwambia maybe ndugu yangu niseme unaweza jaribu kuingia kwa simu ya mama, unaweza kubali kuingia?
Mimi kuingia kwa simu yake? Siwezi ingia sana. Hata sometimes hata kuna calls zake zikipigwa huwa sipigi, kwa maana simu ya mwanamke ni ya mwanamke.
Mwanamke.
Ni kama pesa, pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, lakini pesa ya mwanaume ni ya nyinyi wote. Sasa simu ya mwanamke siwezi shughulika.
Sasa huwezi hadi ingia ndani.
Hawezi ingia ndani.
Lakini ukapewa chance unaweza ingia.
Yeah.
We baba hujai ingia ndani sana, but ukapewa chance unaweza ingia, si ndio?
Naweza ingia.
So kwa hizi shilingi 2000 napewa pea kila mtu moja moja, acha tuseme niwaongezee kwa kila mtu shilingi 3000 tatu. Alafu sasa tu niwaombe ruhusa. Nione kama naweza ingia kwa hizi simu zenu.
Mama, 2000.
Imagine. Niingie kwa ya huyu pia niingie kwa ya huyu. Nyinyi wenyewe muingie tuone watu wanakaa namna gani. Mama, unaweza kubali?
Acha tuone venye kutakuwa.
Venye kutakuwa.
Yeah.
Wewe utakubali?
Nakubali bwana. Hata kwa mfuko yangu nilikuwa tuna 200 peke yake. Sasa ukinipa 2000 bwana, nitashukuru.
Ai. Sasa mimi madam, hebu nione. Sasa hii ni yake, nipe yake. Nipe yake. Hii ni yake. Wewe na wewe, wacha apite tu. Anaweza tu atapitia hapa. Mimi sina shida naye. Anapigiwa simu. Director anasema simu imefanyaje? Wacha nisikize watu wangu wanasemaje. So before that nirudi tuingie kwake, nikitoka pale ningeomba hivi.
Yes. Yeah.
Juu ananiita pale, wacha ni skip kaka kitu. Umeshanipea simu.
Nimekupea simu zetu.
So director wangu ananiita hapa. So nataka tu kujua ukweli.
Yes.
Mimi napeanga kila mtu one word.
Yes.
One word. Take your time. 1 minute ama 2 minute. Pia we take your time.
Yes. Yes.
Ambia baba mama maneno matamu yenye hujai mwambie. Juu you never know kenye kitapatikana hapa. Na wewe pia take time mwambie baba, mimi nimekuchoose ama nilikuchagua sababu ya hii na hii na hii na hii na hii. Muongeleshane tuone. Si ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli.
I think it's your time.
Mswahili anasema ladies first. Anza ma'am, anza.
Ladies first. Nyinyi wenyewe mnajua ladies first. If ladies first.
Yes, babe.
Sasa hiyo story nilikuwa nakwambia ya mtoi. Niliongea na teacher jana. So sijui itakuwa aje.
Okay, hiyo nitashughulikia tu, nitaishughulikia. Haina shida.
Tuone venye ita happen alafu tutajua venye inafaa.
Alafu mi mam, kwanza kabisa nashukuru kazi ya Maulana, alikuumba vizuri sana.
Asante.
Na nilichagua tu yani uko na figa ya chupa. Wewe ndio yani wewe sijui nisemaje, but wewe ni malaika wangu. You are so beautiful.
Wow, thank you.
Yeah. You are the most beautiful girl. The only fish in the wife.
Girl ama wife? Mbona tena unaita bibi yako girl?
Wife, wife, wife.
Mbona unaita bibi yako girl?
Wewe nampenda sana, ni hali ya upendo yani.
Mimi si
Sinaona.
Acha nisiongee vibaya maybe. Sasa ulisema hii ni yako.
Hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, my brother.
Mimi nataka kubaki nayo. Ukasema hii ni yake.
Hii ni yake. Tumeona yangu ni kubwa kidogo, yake ni Cliff.
Sasa zikiwa hivi tuanze na gani?
Anza na yake.
Anza na yangu. Okay, amesema na kwa vile nampenda siwezi ruka maneno yake.
Tuanze na yake.
Yeah. Anza na yangu.
Sasa ndio hii, utashika hii simu yako.
Yes.
Tuanze na yake. Acha nichiwekee kwa mfuko kama yangu. Unajua sasa mimi huku, acha mimi nipeane kakangu hapo kashike kidogo.
Yeah.
Huku mimi nikaanga. Unlock sasa. Tuwekee tu password kiasi pale tupite nayo. Ndio hiyo. Jamaa ame unlock simu. Ni kama unapenda betting.
Sana sana sana. Wewe inanilisha.
Tunafungua tu hapa kwa screen naona betting, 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 betting.
Yeah.
Hiyo inakulisha.
Wewe inanilisha. Sometimes huwa na win ka kitu bwana.
Nimefungua tu nikaona betting hapa.
So I can't complain about this. Wacha tuanze na direct messages, ndio? Direct calls.
Yeah.
Kwa direct calls kuna unsaved number hapa inaisha na 39. Let me use this one. Kuna haja nishike mwanamke wako kwa kifua.
Kweli kweli kweli. Mimi pekee ndio naiguza.
Kuna namba inaisha na 55, inaanza na 55, inaisha na 39. Kuna Aisha. Ukiona umewahi mshuku na mtu unasema tuangalie hapo, tuangalie hapo. Hivyo ndio juu hizi ndo zitapatikana tu mbele.
Babe, Aisha ni nani? Aki,
Ujue Aisha.
Sijui.
Huyo ni kazini yangu huyo.
Kazini yako na hamjui.
Unajua hiyo kazini yetu pia alikuja kitambo, wakati sasa huyo hakuwa amekuja kwangu. Lakini Aisha, si unamkumbuka?
Aisha.
Kuna Beki, alafu hapa kuna Lucy. Bado kuna Aisha, kuna Mamtu, kuna Lilian, kuna Mamtu, kuna Beki. Kuna Wafula. Bila kumsahau Wafula.
Huyo ni kijana yangu wa pikipiki.
Uko na pikipiki?
Kuna pikipiki.
Kuna Wafula.
Anaendesha Pikipiki.
Kuna Winnie.
Winnie sasa ni wife ya Wafula, jamaa yangu wa pikipiki. Yeah.
Na waonaona hapa hivi sasa kuna Beki bado. Hizi ndo baadhi ya namba zenye zimepatikana, yani hizo ndo namba amepiga kwa leo. So maybe tuingie kwa direct messages, na direct messages tuko hapa na direct messages hapa kuna ile inaitwanga notification messages. Notification messages ni ile inakwanga imecombine ya M-Pesa, Airtel, bank, anything zinaitwanga notification messages. So tuache tusiopen notification messages, si ndio? Juu hizo ni vitu za personal.
Yeah.
Kwa yani zikuangi mbaya ati personal juu hizo hazinanga chat. Kama umetumia mtu M-Pesa inaingianga hapo. Lakini kuna wengine pia wanacheatingi na M-Pesa. Aya, kama kuna message ya Kenya Power zinaingianga hapo, yani message zenye haziwezi replyika.
Kweli.
Ni message tu iwezi replyika. Hapa kwa smartphone zinaitwanga notification messages. Sasa tuachane na hizo tuingie hapa, kuna namba inaisha na 28, kuna namba inaisha na 54, kuna namba inaisha na 70, kuna mama ametuma please call, kuna Mary ame try to call, kuna namba inaisha hapa na 300, kuna please call me from namba inaisha na 71, kuna namba inaisha na 19 hapa hivi, kuna Janet, kuna umemsave nani huyu?
Huyu Hani.
Umemsave Hani.
Hani.
Kuna Max, kuna Ceci. Kuna mtu umemsave Mkora. Mkora ni nani?
Mkora ni huyu jamaa ananipigianga simu usiku wa manane bwana. Sasa ndio nikamweka Mkora. Maana usiku wa manane mtu anakupigia wakati wa kulala, imagine.
Kuna mtu umesave Mkora. Hapo kwa Mkora. Unajua Mkora? Anapikanga.
Hebu atuambie.
Mkora ni nani?
Mkora ni huyu jamaa anapiganga tu simu usiku.
Be tumcall.
Unaweza mcall?
Call Mkora.
Yeah.
Unaona Mkora hapa? Ndio huyu hapa Mkora. Mkora imekuwa kwa messages.
Hata ukimpigia simu ashiki, lakini yeye anakusumbua tu kupiga piga.
Apate save mtu wa unajua but hiyo jina Mkora. But unaweza save mtu Mkora na akuwe tu Mkora.
Na mkora, imagine sasa mtu anakupigia usiku wa manane.
Mama Mama anakushuku na mkora.
Sasa yeye ni mkora. Kushuku bwana, ni mkora.
Hebu angalia Mkora. Ukiwa satisfied tu niambie hapo kwa Mkora. Sitaki kuwe mambo. Una call Mkora?
Na call.
Why are you calling him Mkora?
Be Mkora ni nani?
Bado unashuku Mkora?
Mkora ni nani?
Mkora ni huyu jamaa tu anapiga simu usiku. Usiku wa manane.
Umeridhika kwa Mkora? Kama umeridhika kwa Mkora tuendelee hapa hivi. But hapa sioni kitu ingine. Alafu kuna mtu amekwambia hapa nimeona meso saa hii. Wewe akakwambia you wouldn't call me, it's okay. Huyu nani huko umepigia simu? Kuna mwingine hapa amekutumia please call, chini andika jina bebu bebu bebu. Bro ni Hapa sioni kitu ya maana. Maybe tuingie WhatsApp.
Ingia tu, chokora tu kila mahali.
Maybe tuingie WhatsApp. Maybe tuingie WhatsApp. Hebu tuwekee password ni ya WhatsApp tuone.
Hapa hivi ametusukuma kwa upande wa WhatsApp. Kuna mtu anajiita kwa WhatsApp kuna mtu amekwambia nitumie pesa yangu. Ni nani?
Ah, hiyo nilikuwa na deni lake na nilikuwa nimempromise kumtumia last month, lakini kakuwa na ka challenge kidogo. Sasa nikampromise.
Bado hujai shuku baba, si ndio?
Sijai mshuku.
Kama hujai mshuku sioni kama kuna kitu. Kataa. Kataa sasa. Kataa sasa mpenzi wako. Bado nimeona umepost hiyo status, mtu akasema kataa sasa mpenzi wako. Ni kama alikuanga mnatakananga ama. Anasema kataa sasa mpenzi wako.
Kata.
Madam, hii simu sioni ikiwa na kitu tu, nimeandika kila kitu hapa babe nini, confirm kama kuna kitu wewe mwenyewe uniambie. Because mimi sijaona kama iko na issue. Confirm then uniambie.
Sida.
Confirm tu, niko tu hapa. Pia naangalianga direct yangu nione kama mambo ya confirm penye unaona sijaangalia, wewe jiangalilie sasa. It's your time.
Angalia tu babe.
Search kila mahali uangalie kila mahali.
Okay, iko sawa, sioni hata. Ndio, sioni juu.
Wewe ni wangu. One in a million.
So mpe simu yake.
Ah, thanks dear.
Tuwekee password. Welcome Mova. Anza kutengeneza hiyo pesa. Kama hii hakuna kitu. Watu wa Western hawacheat. Unajua kuna mtu aliniambia Western bora ununue mahindi upande uweke kwa nyumba kila kitu pale. Mwanamke wako hawezi kucheat.
Anakula ugali na sukuma na misieveve.
Mwanamke wako hawezi kucheat. Na misieveve sasa hawezi kucheat. Nataka kitu kadogo hapa tu.
Tuende.
Tulia mam. Mazee, tulia bwana.
Sasa tunachelewa, inafaa tu.
Zi, time bado utafika tu. Hapa kwa Wangamati hapa tunafika tu saa hii. Kwa Wangamati tunafika tu saa hii. Hata tukifika pale tunaweza panda boda.
Unajua Mova. Director wangu Mova anisumbua, ananiambia kamera Western haishuti vizuri. Anasema kamera nini haishuti vizuri na huko Western.
Mbona ama eh?
Ananiambia angalia light, angalia light. So najaribu kuangalia light.
Ehe, ehe.
Hapa hivi kwa nini kwa Umebarikiwa hapa hivi.
Lakini Western kumebarikiwa.
Tumeanza na direct calls hapa hivi. Tuko kwa direct calls. Kuna hapa unsaved number inaisha na 16. Kuna mtu ameseviwa Helen. Mimi nataka tunakosa tena simu yako. Kuna Helen, kuna Helen, kuna Ruth George, kuna Chief, kuna Ruth George, kuna Chief, kuna Mom, kuna Sis, kuna Auntie Beatrice, kuna Helen, kuna Mkwano. Mkwano, Mkwano. Nakanga ta Uganda, najua Mkwano ni Kitanzania kidogo. Kuna Chris Chebu, kuna Helen, kuna Ona tu, kuna those are the numbers that we are founding them on WhatsApp, on direct calls. So tupeleke kwa direct messages, tupeleke kwa direct messages. Ah, chato niko nacho tu mimi mwenyewe ni njia yake. Kwa direct messages kuna Safaricom, kuna Okoa Jahazi, kuna Safaricom, kuna Ona tu, kuna Auntie Beatrice, kuna MCA, kuna Sam. Sam MCA. Alafu kuna bado kuna namba inaisha hapa na 49, inaanza na 14. Kuna bro, kama umeishuku kitu niambie umeishuku kitu. Kuna Peter. Kuna hapa mtu amekuambia ulikataa kuja kuniona kabisa. Kamwambia nitakuja aje kukuona. Wewe ukamwambia huyu sasa. Huyu ni nani? Pia huko kuna Kinuthia. Kinuthia alikwambia uende umuone.
Ni beshte yangu, babe, si unamjua?
Oh,
Huyo wa plot huyo mwenye.
Kinuthia.
oh, huyo mwenye tulikuwa tunaishi kwa plot yake last year hapa 21.
Kinuthia Akamwambia aya aya ati nikuje nikuone kaa nani.
Okay.
Hiyo ikaishi hapo. Niko Ngwelo. Kindly bado niko MTG shule, si uende Chwele uniletee cotton black 4 meters, ndio? Unafanyanga kazi gani?
Sijali nayo.
Msijali na wewe. Bro, unasema kazi yako ni ya kulima ama kuna kazi ingine?
Mimi
Umeniambia ya kulima, ukasema kuna mtu wa motorbike.
Yes. Yeah.
Okay, sawa. Kama ni yako nitumie 120, mimi najua kulipa. Mwenye anajua kulipa. Hapo tumetoka, alafu tupeleke kwa nini? Tupeleke kwa WhatsApp, hapo sioni kitu. Kuna how are you? Ulisema umemsave nani wewe?
Honey, honey.
Ah, wewe umemsave honey. Wewe umemsave nani?
Haz.
Haze. Juu nimeona hapa Haze. Sasa nikashinda kwa WhatsApp nimeona tu Haze. How are you? Kuna mtu umemtumia picha. But sio picha mbaya. Kuna hello, kuna Josie Weds, Deni, Dedi. Niko sawa my dear. Hapa hivi, tu niandike babe, nione babe inatokea wapi. Imetokea tu kwa huyu honey. Bro, hii ni namba yako, tunaweza confirm?
Ni yangu, ni yangu.
Hii namba ni yako?
Ni yangu, ni yangu bro.
Haya. Ngoja niseme nitakuja. Unajua mademu anasemanga nitakuja. Nitakuja imetokea kwa watu watatu. Imetokea kwa Beatrice, imetokea kwa Maina, alafu imetokea kwa unsaved number hapa, na bado imetokea kwa Auntie Beatrice. So nitasoma one by one. Hebu ni. Auntie Beatrice ni nani?
Auntie yangu.
Auntie yako.
Yeah.
Mnaongea kuhusu nini?
Story tu za home.
Story za home.
Family.
Bro, unajua Auntie Beatrice?
Auntie Beatrice nilimjua kitambo sana.
Ulimjua kitambo?
Ni auntie wa huyu, hata yeye ndiye aliniunganishia huyu ndio nikampata.
Kitu wanaongea na huyu unajua?
Sijui vizuri, lakini mimi auntie huwa tu ananipigia simu nikimtumia sukari. Unajua maanti wanapenda kunywa chai sana. Alafu tena kuna vile mtoto wake alikuwa amegwama school fees, pia nikamtumia some money.
Some money.
Yeah.
Sasa hapa hivi kuna Aunt Beatrice. Aunt Beatrice, ni naweza soma kitu kenye mnaongea na Aunt Beatrice?
But hakuna kitu. Si ni auntie.
Yeah, soma tu ni auntie.
So naweza soma ama nisisome?
Auntie wake ni auntie wangu.
Ni auntie.
Ni auntie wetu.
Kwani hata nikiongea na auntie mpaka
Ameuliza, uko hapo ndio nitakuja. Yaani nimesikia nitakuja na nikaandika pale nitakuja.
Auntie Beatrice. She's a lady I know.
Amemwambia auntie nitakujia hiyo dawa. That is the text yenye imekuwa nitakujia hiyo dawa. But auntie, wacha sasa turudi kwa text zote. Sasa wacha nirudi nyuma tusome tu za Auntie Beatrice. Juu kuna nimeona kakitu fishi hapa.
Dawa.
Amesema nitakujia hiyo dawa. So nataka tujue ni dawa gani.
Ya mgongo ama gani?
Nimesikia ati ni ya nimesikia kitu ikisema ya kumfumba macho. So nataka nijue ni nani ana hafu kufumba macho na kufumbuliwa. So wache.
Na tulia ma'am.
Please.
Nataka tuwe dawa.
Shida yako ni Aya, amemwambia hivi, amemwambia hivi.
Maybe dawa ni ya mgongo ama ya tumbo.
Hapo kwa kumfumba macho. Sasa acha nianze nyuma kidogo.
Sasa but sijai kucheat.
Nipe gani? Nipe hii. Leo imesema nichukue ya bibi yako.
Chukua, chukua.
Sasa amemwambia hivi, auntie sasa niko poa. Ulisema hiyo dawa nitakujia lini?
Babe, tuende hata tunaenda.
Huyu hiyo dawa nitakujia lini? Auntie akamwambia, auntie wewe nawe unapenda kukunywa dawa zangu. Huyu akamwambia auntie, si unajua najua dawa ya kienyeji, napenda sana dawa yako ya kienyeji juu uniponyesha kila mahali.
Gize, gize.
Auntie akamwambia, si unajua tu mimi hukufanyia kazi safi. Na akamuuliza jameni. Huyu akamwambia but huyu akamwambia
Babe, tuende, si ni auntie.
Ngoja, ngoja kidogo.
jameni auntie, mimi akamwambia auntie, mimi nakushukuru sana kulingana na kile kitu ulinifanyia.
Ngoja, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja ma'am. Ngoja.
Basi nipe phone.
Akamuuliza kwani we bado unakumbuka?
Nipatie, nipe
Ngoja, ngoja kwanza.
Akamwambia
Ngoja,
phone.
auntie, sasa unajishuku nini na hakuna kitu
ngoja. Ngoja, ngoja.
Si unipe sasa.
nimesoma?
Hapana.
Akamwambia auntie, mimi nashuku kwa kile kitu ulinifanyia.
Tulia. Tulia. Ehe.
Imagine auntie, wewe ni legend.
Babe, suchukua hata na wewe phone.
Akamwambia auntie, wewe ni legend.
Tulia kwanza. Ehe.
Mpaka saa hizi bwanangu hajawahi jua that.
Ehe.
Ulisema mtoto anaitwa nani?
Sasa babe, unasikia?
Mtoto Stacy.
Stacy.
Bas, hajawahi jua Stacy sio mtoto wake.
Wa!
I wish siku atajua Stacy ni mtoto wa bradhangu.
Ni uongo.
Aki anaweza nimaliza.
Mtoto wa brother.
Auntie, imagine wewe na kuaminia juu ukiitisha kitu kidogo lazima umfumbe macho na hatawahi jua.
Ati
Auntie akamwambia
Cheki.
ngoja malizia
Cheki.
atajua aje?
kwanza. Wewe.
Nipatie basi phone.
Atajua aje?
Wewe.
Kwa upande wangu mimi hatawahi jua.
Nipe simu
Mimi hatawahi jua.
Kuna kitu nataka nipate.
Sasa babe,
Tafadhali.
Huyu akamwambia
Kuna kitu nataka nipate. Kwanza.
Akamwambia anti, siku moja nitakuja kubaya zawadi nono. But usiwahi niangusha anti.
Ngoja, ngoja. Kuna kitu nataka nipate.
Sema.
Mimi ndakuacha na yeye.
Hapana.
Ndakuacha basi ukae.
Hapana.
Nipe phone.
Tulia kidogo.
Nipe simu.
Kwani ndugu, acha nikueleze. Huyu bibi yangu tulijuana long time ago. Karibu ngoja, usimnyang'anye simu.
Babe, tulia. Babe, tulia.
Karibu miaka 8 iliyopita. Hata tulikuwa tunadetiana. Alipata ujauzito akiwa kwao.
Akiwa kwao.
Akiwa kwao. Alafu hiyo ujauzito ilikuwa inamsumbua sana. Mimi nilijaribu hata nikauza shamba, nikauza ng'ombe kwa maana ujauzito wake ulikuwa unamsumbua sana.
Cheki, sasa unamwelezea atakusaidia nini mzee?
Nilispend pesa mingi sana. Hata kujifungua kwake alipitia operation.
Mzee atakusaidia nini?
Si unaona? Operation. Si unaona? Alipitia operation, wakamuoperate. I paid pesa mingi sana. Si unaona?
Babe, sote kwe.
Mimi nilikuwa najua ni mtoto ni wangu.
Babe.
Mtoto ni wa ati ni wa brother yake. Anasema siku atakuja kuchukua.
Wewe, saa ngapi? Saa ngapi?
Zimeandikwa text hapa, mtoto ni wa brother yako.
Kumbe mtoto ni wa brother yako.
Babe, sikia.
Omwana inabo waluswa. Sawa lumabo waluswa.
Wewe unazaa na brother yako.
Unazaa na brother yako mtoto.
Babe, sikia.
Alafu unanicheat kwa hii miaka yote.
Unazaaje na brother yako? Surely mtoto ni wa brother yako.
Sasa sikia bro, sasa umefanya nini shwari?
Mtoto wa brother yako. Huyo auntie yako, nipe namba ya Aunt Beatrice.
Umefanya nini?
Nipe namba ya Aunt Beatrice na make sure, ebu nataka Aunt Beatrice kwangu sahi. Umesikia? Nataka Aunt Beatrice kwangu sahi.
Wewe unataka nigongo.
Wewe bro, nikuuliza maswali. Bro, nikuuliza maswali.
Nataka Aunt Beatrice.
Bro, nikuuliza maswali.
Lazima nipate Aunt Beatrice.
Wewe wacha
Wewe.
Wewe.
Mpaka nipate.
Nipe simu.
Hata nikikupea simu yako. Sikiza. Bro, rudi kwanza. Bro, rudi kwanza, hata uko na mic yangu. Bro, rudi kwanza.
What I want is my Aunt Beatrice number. Si unaona?
Wewe toka hapa.
Si nataka kuchukua mic yangu.
Aunt Beatrice number. Namba ya Aunt Beatrice.
Wewe unazaa na brother yako.
Kwa nyinyi,
Unazaa na brother yako, si ndio? Unazaa na brother yako.
Ni mtoto yupi?
Na watu wako.
Stacy. Stacy.
Wewe ndio umefanya.
Nimeumia naye.
Wewe ndio umefanya. Wewe ndio.
Sawa. Hapana. No.
Wewe enda huko.
Wacha kunisukuma.
Babe.
Siwezi kubali hayo.
Babe.
Unawezaje zaa na ndugu yako mtoto? Omwana abo waluswa.
Babe.
Ndakana bere likhese. Hapana.
Babe, hakuna.
Nendo mwana. Ne omwana nenda wandayo. Unawezaje mtoto na ndugu yako surely? Unawezaje mtoto na ndugu yako?
Bro, useme. Anani useme tu ukweli. Unaitwa nani?
Nazaa na ndugu yako.
Unawezaje mzaa?
Wewe toka hapa.
Yaani surely unaweza zaa. Yaani ai, hata kama ni nini kweli? Unaweza zaa na ndugu yako mtoto?
Direct tunasonga nyuma.
Alafu nimekulia.
Enda ongea na bwana wako before aende. Ndio huyo hapa.
Wewe usiniambie kitu na wewe umefanya. Sawa.
Hapana.
Enda ongea.
Sikutaki kwa boma yangu, sikutaki kwa nyumba yangu. Hata hiyo nyumba yako naenda kuiangusha.
Babe,
Hapana.
Ni yake. Hiyo ni
Kumbe vile walisema never trust a smiling face. Kumbe ni ukweli.
Hata naweza endelea kusoma.
Hata wacha nisome tu pole pole.
Nipe simu yangu.
Bakebata.
Si nyinyi ndo mmefanya, si nyinyi ndo mnafanya.
Na sisi ni ukweli.
Vitu zenu zenye mnafanya.
Umefanya, nimeuza ng'ombe, nimeuza shamba, kumbe unazaa na ndugu yako mtoto.
Ongelesha.
Aunt Beatrice amekunywa sukari yangu. Amekunywa sukari yangu Aunt Beatrice. Aunt Beatrice nimewahi mlipia
Wewe. Sio msenda ame babe,
Sasa kabla uongee na bwana wako.
Achana na yeye. Huyu jamaa ako right.
Babe, tumejuana for
Huyu ako right. Ni kama Mungu alimkujiamo.
Mimi tumejua.
Madawa ya kunifumba macho.
Nifanye nini?
Mlikuwa mmenifumba macho. Sawa.
Nifanyaje?
Nyumba yako naenda kudemolish yote.
So venye umeharibu.
Nimeharibu nini?
Venye umeharibu.
Viatu zako ziko wapi?
Alafu bado na wewe kwanza funga hii staff.
Viatu zako.
Wewe usiguze wewe.
Jaribu kushika hiyo kamera. Jaribu kushika.
Ndaji. Wewe nashika.
Jaribu kushika hiyo Wewe,
Nashika.
Fuata bwana.
Sio ndio umefanya.
Sikiza.
Fuata
Sio ndio umefanya.
Fuata bwana wako anaenda. Fuata bwana wako anaenda.
Kume.
Fuata bwana.
Wewe enda ufuate bwana wako.
Kwendeni huko, si mmeniharibia.
Unalala aje na brother yako na wewe? Unazaa na brother.
Ai! Wewe.
Wewe utafanyaje na brother yako? Unataka kupika nani? Unataka kupika?
Usinisumbue.
Wewe wacha kuniletea kenye unaniletea.
Usinisumbue.
Tutakosana na wewe. Mimi nitakupiga. Mimi nitakupiga wewe.
Tafadhali. Hao ni Mungu aliwakujiamo.
Acha kuwasikiza haki.
Never count me your husband again.
Acha Sasa umeniharibia.
Yangu na wewe imeisha.
Sichakuharibia.
Umeniharibia wewe.
Wewe kwenda huko.
Unawezaje zaa mtoto na ndugu yako? Mwana oluswa. Pastor.
Enda ongea na bwana wako.
Sawa.
Tufuate bwanako na
Fuata bwanako.
Msinisumbue, mnaongea nini? Unaona?
Unataka tu brother yako wewe.
Wewe unataka tu brother yako. Sasa unapigia nani simu? Eh, my people, mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you. Sasa tuone venye itakuwa. Mimi nimesema asanteni sana. So ufuate bwanako. Mimi nimesema
Okay, juu umeniharibia, tuende na wewe basi kwenye tunaenda.
Tuende wapi?
Umeniharibia.
Tuende wapi?
Umeniharibia kitu ya
Sasa wewe unakuwa na brother yako, nani anaweza kuchukua?
Sikia, sikia, usiongee hivyo.
Wewe acha kunipiga ngumi wewe.
Usibonge hivyo, kwa nini unanitishia?
Wewe unapiga nani ngumi? Unapiga nani ngumi wewe? Unapiga nani ngumi? Unapiga nani ngumi? Ah. Piga nani ngumi? Wewe enda ufanye mambo yako wewe.
So utadu.
Nitafanya kenye nina
Sikia msee, umeniharibia alafu unaongea nini?
Ah. Mwafa, shika huyo mtu upeleke huko, aende kwa brother yake, sawa?
Wewe. Enda kwa sawa.
Mimi nimesema asanteni sana Maidi.
Niache. Ah.
Fuate bwanake. My people, mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Wakinitafuta follow up tutafanya. Wasiponitafuta wacha ishi hapo. Tukutane next time. Bye bye.